Unajisikiaje lakini?
I'm good.
Kama hujisikii sema Shishi.
Namshukuru Mungu. No, nasikia vizuri sana.
Hii ni mara yako ya kwanza by the way.
Studio ni nzuri. This is my first time to be here. Nafurahia and kwa kweli na furaha.
Kiingereza sasa hivi kimenyooka.
Ah, ukisikia maneno kama hawa watu nakwambia lazima Kiingereza kinyooke zaidi.
Kwani ilikuwa kuna ulazima wa Shishi lazima ajue Kiingereza? Mbona tunaenda huko India, China, watu hawaongei hata Kiingereza.
Ah, listen up my brother. Kuongea Kiingereza sio kwamba ni ubaya, ni language kama language zingine. Kuna watu hawajui hata makabila yao wanaongea vipi. Kwa hiyo kuongea Kiingereza ni kuongeza tu maridadi na si kitu kingine. Yaani unaongeza kitu tu kwenye vitu vyako. Kama kutia chumvi kwenye chai ukitaka, ukitaka kuweka sukari, ukitaka kuweka asali.
Wacha, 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 wacha.
Ni hivyo tu, au ukanywa chai bila sukari, ukala tu na kalimati. Mambo yanakuwa mazuri.
Hiyo imekusaidiaje hiyo wewe kuweza kujiongeza kufahamu Kiingereza kidogo?
Imenisaidia kwa sababu na communicate na mimi ni mfanyabiashara mkubwa, kwa na communicate na wafanyabiashara wenzangu wa ndani na nje ya nchi. Haijalishi tu wafanyabiashara, lakini hata kwenye kazi yangu ya sanaa inanisaidia sana communicate na maproducer wa nje ya nchi.
Yeah. Okay.
Yes.
Iliwahi kutokea ukakosa mchongo kwa sababu haujui Kiingereza?
Napambanaga. Nenda yani mpaka utanielewa tu.
Yes, I know, I know. Watu wanataka kukata jina la Shishi lakini
Ah, no, don't do that. Naambia, no, please. You know what? We can talk though. So don't do that, huh? Kwa unabidi unaongea naye. Are you sure? I mean, hey, I mean, no, slowly. Listen to me. I'm speaking English, but slowly, slowly. Akushamwambia tu hivyo, sasa, my friend, tunaenda pamoja. Kwa hivyo,
Mi.
Me Shishi, Shishi.
mi yani natakiwa Unajua mimi ishanikuta siku moja story yangu nikuibieni. Siku moja nilikuwa na zangu Ulaya. Sasa katika pale kwenye kubadilisha ndege nilikuwa nimefika nani Turkish, Istanbul. Sasa nimefika pale Istanbul natakiwa kubadilisha kwenda ndege kwenda Brussels.
Brussels.
Yes. Sasa ndege ikawa imeniacha kutokana na kwa sababu pale uzuri wa pale Istanbul wana ndege nyingi. Ukishapanda kampuni yao basi wewe kuwa na uhakika. Kwa hiyo nilipofika pale Kiingereza sasa kipo. Mama mdogo wako kama unavyojua darasa la 7A B wanasubiri. Sasa dada yako nishafika pale na show kesho yake asubuhi, amini usiku. Eh bana, kile kitendo cha kwenda kuongea na wale watu wa pale kwamba ndege yangu imeniacha ili wakuelewe. Oa, ni suffering sana. Sasa mbaya zaidi ni kwamba katika ule mji ambao niliachwa na ndege pia nawe Kiingereza hawakijui vizuri.
Okay. Hapo ni mfuniko na pipa sasa.
Kwa hiyo yani ni pipa na mfuniko. Lakini nilichokifanya nikajiamini. Nikamfuata dada pale pameandikwa asking desk. Yule dada nilienda tayari nishashika nini tiketi yangu. I mean ile boarding pass. Nikamwambia this is my ticket. My flight. Sasa kutaja ndege imeondoka. Oya. Unajua ilivyokuwa? Yaani yule dada nadhani alisoma tu mentality yangu.
Yeah.
Akaona kabisa huyu dada amepata changamoto ya kuachwa na nini?
Na ndege.
Na ndege. Sasa sikiza nilichomwambia. Oh, unanisikia? Nikamwambia nikasema my aeroplane is going. Ah, we. Oh, mwanangu. Bana. No. Oya, my aeroplane going.
It's going.
Yaani namuonesha kwa vitendo.
Yeah. It's going.
My aeroplane is going. Yaani kwamba ndege imeondoka.
Paulo sasa kusema tu.
Akaniambia, no, it's okay. Akaniambia, akachukua tiketi yangu, akanipa hapo, nikamwambia please help me. Yaani nisaidie, na kumbe naye hata Kiingereza pia naye hakijui. Ndo akanipa mtu mwingine at least anaelewa, akanisaidia akanibadilishia tiketi ya ndege inayofuata. Sasa ulishafikiria kuona wale waliokuwa wanakusubiri pale airport na umechelewa kama masaa 4, kwamba na wewe mjini hapo wewe ni mgeni. Si unaelewa? Kwa kama mjini hapo wewe ni mgeni, wale ambao wageni wanakusubiri wewe masaa 4 na haujafika, inakuwaje?
Inakuwaje?
Kwa hiyo niliomba tu Mungu, nikasema nashukuru Mungu, tuone inavyokuwa.
Yeah.